Baada ya kupokea taarifa ya masikitiko, taarifa ya majonzi ya kuondokewa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, mida hii ya usiku Ayo TV tuko hapa katika studio za Wanene ambapo wamekutana wasanii mbalimbali kwa ajili ya kutayarisha wimbo wa pamoja kuhusiana na msiba huu mzito. Wasanii ambao wamekutana hapa wako wasanii wa WCB ambapo wakiongozwa na Diamond Platnumz, yuko RayVanny, yuko Mbosso, yuko Zuchu, lakini pia wako wasanii wengine kama producer Abbah, yuko JUX, Benny Paul, Abel 9, lakini pia na wasanii mbalimbali kama Malkia Karen kwa upande wa wanawake, na wasanii wengine kama Baba Levo ambao wamekusanyika kwa pamoja kwa ajili ya kutayarisha mziki wa pamoja. So nikukaribishe kujiunga na mimi kwa ajili ya kusikia mawili matatu kutoka kwa hao wasanii na kile ambacho anakifanya kutokea hapa. Mimi naitwa Vido, karibu sana. Kaka, kwanza pole.
Asante sana ndugu yangu.
Wewe taarifa msiba imekutokea wapi?
Mimi nimeona mtandaoni. Ya, nakumbuka sikuwa online muda mrefu. Kwa hiyo hata baadaye nilipokuja kuwasha data nilikuwa na rekodi. Nakuja kuwasha data naona Mkubwa Fella ndo kaposti. Kwanza nilivyoona tu ile mwanangu acha. Yaani sikuamini kwanza kwa sababu ile ilinichanganya. Ni posti ya Said Fella ilikuwa imekapostiwa mzee. Yaani wakati sijasoma vizuri ya mkubwa nikaona watu wengine zaidi ya watano wameposti. Nikaona kabisa hapa hamna heri. Kwa mwisho wa siku niliona mzee vile kafariki, nikapokea simu ya Boss Nay akaniambia kwamba inahitajika Wanene hapa kwa ajili ya kutengeneza kazi ya pamoja, ndo tupo hapa.
Poleni sana, lakini wewe ni mmoja wa watu ambao ulishiriki kwenye kampeni zake mwaka uliopita na akakuvalisha hadi kofia.
Yeah.
Hizo moment zote kwa namna ambavyo umefanya naye kazi karibu, unaweza ukazielezeaje?
Yaani unajua unapozungumzia Magufuli unamzungumzia mtu wa tofauti sana. Ndio maana kuna kauli nasema kwamba vizuri wa vidumu. Ndio naweza nikasema na hakikisha hilo kupitia mzee wetu ambaye ametutoka. Ni mtu ambaye kafanya vitu vingi sana na alikuwa anaendelea kufanya vitu vingi. Kwa namna moja au nyingine naweza kusema alikuwa anabadilisha Tanzania na alikuwa akizungumza saa 5, saa 5 na dakika 4 anafanya. Kwa hiyo ni adimu sana kupata mtu kama yeye. Yaani niseme tu hivyo.
Na pole sana, labda sisi tukuache uendelee. Mna rekodi hiyo nyimbo wa pamoja, si ndio?
Yeah.
Mko wasanii wangapi?
Na wasanii wengi, wasanii zaidi ya 15 hapo ndani.
Okay.
Wengi sana, ukienda ndani utawakuta.
Sawa, asante.
Eh bwana, poa.
Odi mama, pole na msiba.
Shapoa.
Au zilikukuta wapi?
Niko nyumbani, nilikuwa natazama TV. Zuchu akanipigia simu. Akaniambia nani, Rais Magufuli amefariki. Nikamwambia amefariki? Sema angalia kwenye TV, watu wameshaanza kurusha kwenye simu. Basi tukafungua TBC, kuna Mama Samia anatoa taarifa.
Ni mmoja wa watu ambao umefanya kazi kwenye chama, umefanya kazi na mzee kwenye kampeni, unaweza kumuelezeaje?
Haki hata maneno ya kuelezea sina, yameniishia kwa sababu hakuna asiyomjua Magufuli. Utendaji wake wa kazi, wanyonge naona tulikuwa tunapata haki zetu. Watu wanachapa kazi, ukienda maofisini siku hizi huwezi kuwekwa kama vile zamani, unaweza kufuatilia jambo mwaka mzima. Lakini sasa hivi inakuwa kidogo rahisi. Kila jambo limekuwa jepesi. Nafikiri tunaishi kwa raha, tunaishi kwa salama, tunajiona tuko vizuri, nchi yetu tunaona inavyoendelea. Tunachapa kazi watu, tumechangamka, akili pia zinafanya kazi, zimechangamka. Ni rais jasiri sana, ni rais anayejiamini. Ona kama hivi tunavyokwenda kwenye janga la corona, wenzetu wako wamefungiwa ndani, lakini sisi tupo tunachapa kazi. Sisi hatusemi kama hatuumwi, lakini Mwenyezi Mungu mwenyewe ndo anayejua, sababu maradhi yote tunayo, tunakwenda nayo, sio corona, si nini, yote ni maradhi ya kawaida. Kwa hiyo tunafanya kazi kama kawaida, tunahangaika kama kawaida, tunapata riziki zetu. Alhamdulillah, tunamshukuru Mungu, tunamshukuru rais wetu kwa utendaji wake na ujasiri wake na kujiamini kwake. Kusema kweli, nimepata baridi kuanzia miguuni mpaka kichwani. Mpaka sasa hivi unahisi kitu kimekaa kwenye moyo.
Pole. Na utakalomkumbuka nalo kubwa.
Mengi, hata siwezi kuyahadisia. Mengi kwanza, hata kazini kwetu kumekaa vizuri, watu kazini kumekaa vizuri.
Watu sasa hivi hatuhangaiki, tukiumwa tuna mabima, tuko vizuri, mishahara inapatikana kwa wakati. Mambo mengi, na hasa na vijana wetu ndio hivyo wasanii tumekuwa, nadhani mambo mengi yanafunguka funguka, alhamdulillah tulikuwa tunazidi kwenda mbele zaidi.
Pole sana mama.
Shapo.
Sasa mimi nikuache ukapumzike, asante lakini. Ben Pol, kwanza pole na msiba.
Ah, shukrani, pole pia kaka.
Huyu ni mmoja wa watu pia ambao katika kampeni zake ulishiriki na alikufisha hadi kofia.
Yeah. Yeah.
Unaweza kumzungumziaje mzee wetu?
Ah, kiukweli. Ah, huu msiba umenichanganya, siwezi kukudanganya. Nilikuwa mizunguko, nimeingia tu nyumbani pap, ndo naona ile habari. Ah, eh bana, bro. Ah, huu msiba umenichanganya sana. Yaani, mwanangu, sijui hata, yani hata maneno unakosa. Unaona kama ni hata hivi tunavyorekodi hivi, naona kama hii ni ndoto ambayo tunaota watu wengi kwa mkupuo, labda kukikucha tutaona kwamba jamani ilikuwaje tulikuwa tunaota pamoja kitu kimoja ama ni vipi, unajua? Lakini ni mipango ya Mungu. Yaani mwisho wa siku tunarudi hapo kwamba ni mipango ya Mungu. Mwenyezi Mungu ana nguvu sana, Mwenyezi Mungu ana namna yake ya kufanya vitu vyake. Sisi yani maneno yetu makubwa ni asante, tunakuomba. Mungu asante, Mungu tunakuomba. Nafikiri tukae hapo.
Okay. Na kuna lolote ambalo unamiss nalo ambalo hilo ulikuwa unaliona la pekee sana kwake?
Mimi nilichokuwa napenda mzee wetu alikuwa hana formalities. Yaani mzee alikuwa akiamua, akiona hapa kuna changamoto, kunahitaji kusaidiwa, anasaidia. Yaani unajua nchi zetu hizi ambazo zinaendelea bado wakati mwingine kuna changamoto nyingi, unajua wakati mwingine baadhi ya vitu au wanyonge wanachelewa labda kupata vitu vyao ama mahitaji yao ya kuwasaidia kutokana labda na taratibu za kiofisi, yani zile formalities za kufanya vitu kwenye jamii ama kufanya vitu vya kimaendeleo. Lakini mzee nilichokuwa nampendea anasema hapa kuna shida, nini kisubiriwe, watu wasaidiwe, unajua. Kwa hiyo hiyo ni kitu ambacho alikuwa kiukweli alikuwa ni kitu ambacho alikuwa nacho pengine peke yake hata Afrika nzima. Yaani anaona hapa kuna tatizo, mtu asaidiwe. Hapa kuna shida, mtu hajakula, ale chakula. Hapa kuna barabara, ipite barabara. Sio labda kwamba okay sasa tupange mipango na nini. Hicho kitu mzee yani nitaendelea kumkumbuka na nitaendelea kumrespect na nadhani ni kitu cha kujifunza. Shida ni shida tu na shida sio fun. Shida sio kitu cha starehe, kitu cha kukipangia kalenda. Shida ni za kutatuliwa tu. Kweli watu wana hali ngumu na mzee alikuwa mkombozi kweli kweli. Yaani mzee yani da hata ile neno rest in peace yani hata haliwezi kutoka vizuri. Yani bro, Mungu tu yani hapo Mungu tumwachie tu Mungu. Unaweza ukaongea sana ukakufuru.
Yes, wewe ni mmoja wa watu ambao umesafiri, hata ulikuwa sana Kenya na nchi nyingine. Kule ulikuwa ukisikia akizungumziwa?
Mzee wetu alikuwa anazungumzwa sana. Yaani mzee anazungumzwa hata na watu wafanyakazi wa kawaida, labda dereva, unajua labda bouncer kule kule Kenya. Yaani watu wa kawaida wanamzungumza. Yaani mzee alikuwa na watu wengi sana. Yaani sijui hata nisemeje. Yaani huwezi amini nimepigiwa simu hapa na watu ambao nafanyaga nao kazi kule, labda temporary pale Nairobi. Sema da mwanangu, unajua I'm in shock, I'm in shock. Yaani ni msiba ambao kiukweli, msiba ambao sio tu wa Tanzania, ni msiba wa nchi nyingi sana na msiba wa watu wengi sana, wanyonge wengi sana walikuwa wanamuadmire kutoka sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo yani inauma sana.
Sawa, Ben Pol, na asante sana kwa time.
Shukrani pia, pole pia ndugu yangu.
Asante sana. Naam, bado tuko hapa Wanene na kama nilivyokuambia tuko na watu tofauti tofauti. Kaka, mambo vipi?
Fresh, mambo vipi?
Safi, pole kwanza na msiba.
Ah, asante sana, asante sana.
Tumefahamishwa wasanii mko hapa. Wewe alikupa taarifa mje kurekodi nani?
Actually sisi wenyewe tulikuwa tuko studio, nilikuwa niko na JUX, Abbah, pamoja na producer mwingine. So tulikuwa tunajaribu tu, tulikuwa tuna record actually, tulikuwa tuna project nyingine, but tulipokea hii taarifa tukiwa tuko studio, so sisi kama wasanii tukaona tufanye kitu, lakini baadaye wakati tunajaribu kupigia pia wasanii tofauti tofauti, Diamond akawa amemcheck JUX, wakawa kumbe na wao wana idea hiyo ambao tayari walikuwa wameshapigia na wasanii tofauti tofauti. Kwa hiyo then basi tukaamua let's just do one thing, yani tukutane sehemu moja, kama kifanyike kitu kimoja tuipush moja, yeah.
Unaweza ukamzungumziaje mzee wetu?
Kwa kweli tumeondokewa na kiongozi ambaye shupavu sana, kiongozi ambaye imara, alikuwa anasimamia misimamo yake na kiongozi mchapakazi. Wote tunafahamu hilo. Kiukweli nimepokea hii taarifa kwa masikitiko na huzuni, lakini anyways hatuwezi kuongea mengi kwa sasa kwa sababu hatuwezi kuingilia kazi ya Mungu na imani. Mungu amempenda zaidi, japokuwa sisi tulimpenda na tulimhitaji endelee kuwepo. So for now kumwombea tu afike.
Hizi taarifa nilizipata nikiwa niko Ubungo, natoka Tabata. Yes, nikawa narudi nyumbani nikapata taarifa, lakini sikuwa sure kiukweli. Lakini simu ya pili napigiwa niko around Mwenge pale, nikaambiwa kwamba tunahitajika studio kwa ajili ya kuja kufanya hii kitu hapa. Kwa hiyo yani nikawasha data sasa kuingia mtandaoni, ndo nikaona kila mtu ameposti, lakini pia nilivyofika hapa nikaiverify katika asilimia kadhaa. Yes.
Okay, na aliyekupigia simu mje mrekodi kuandaa wimbo alikuwa ni nani?
Of course ni Diamond Platnumz. Yes. Na kuna kitu natakiwa kuja kufanya kwa ajili ya msiba ambao umetokea.
Okay.
Basi ikabidi niache kwenda nyumbani nikapita hapa.
Okay.
Yeah.
Lakini unawezaje kumzungumzia marehemu mzee wetu?
Kiukweli nikisema naweza kumzungumzia, kuna vitu vingi sana ambavyo naweza nisiviongee katika level hiyo, kwa sababu nilichokuwa nakiona, nilikuwa naiona idea yake, nilikuwa naona jinsi ambavyo yuko transparent. Inawezekana marais wengine walikuwa transparent, lakini sikuwa katika age kama hii, sikuwa na uelewa kama ambao niko nao sasa hivi. Kwa hiyo kwa akili yangu naona kwamba kulikuwa na vitu zaidi ya hivi ambavyo labda vimeshaonekana, na kulikuwa na idea nyingi. Nilikuwa namwamini sana katika kutengeneza ideas. Yani alikuwa na uwezo mkubwa wa kucome up na kitu na kikatengeneza reflection ndani ya muda. Yes, hicho ndo kitu kikubwa ambacho itabaki kuwa kama alama. Yani ilikuwa sio rahisi sana kuelewa katika kipindi ambacho labda anafanya maamuzi, lakini hivyo yani nilikuwa naona kabisa ukituliza akili yako, ukifuatilia, mi ni mtu kidogo najifunza funza vitu vingi tofauti. Kwa hiyo nilikuwa naheshimu sana ideas. Unajua ideas sio kila mtu ana uwezo wa kuwa nazo. Hata matajiri mostly ideas wanakuwaga zinakuwa sio za kwao. Lakini kwa president ambaye alikuwa na idea, hicho ni kitu kikubwa sana kiukweli katika dunia.